Basi ni mimi yule yule, ni mimi yule yule Mpoki Buya Kamina Mwandagasi. Asante sana Shua Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam, asante sana Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam, asante sana ndugu yangu Honest basi kutoka Dar es Salaam, asante sana Atibu ama Adibu basi ndugu zangu wa stendi pale Singida, wote mnaoendelea basi kunifuatilia ili kupata maarifa na taarifa, ili basi kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya kuungaunga, kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya michongo michongo. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 10 basi mwaka 2024. Leo ni tarehe 7 basi mwezi wa 10 mwaka 2024. Ni kumbukumbu ambazo zimewekwa na kumbukumbu hizi zitaendelea kuwepo kwa miaka mingi sana katika historia ya dunia. Utakumbuka siku kama ya leo tarehe 7 ndio tukio kubwa lilifanyika basi huko Mashariki ya Kati. Tukio hilo lilifanywa basi na wazee wa Gaza. Wazee wa Gaza waliacha maajabu yao. Wazee wa Gaza walifanya tukio kubwa sana, kubwa sana na la kushangaza tarehe 7 basi mwezi wa 10 basi mwaka 2000 basi na 23. Lakini ufahamu tu kwamba siku hii ndio siku ambayo basi watu 1200 mpaka 1400 basi waliuawa ndani ya siku moja tu pale ambapo wazee wa Gaza, nazungumzia Hamas, walivyovamia mji wa Ashkelon huko kusini kabisa mwa Israeli, kipindi ambapo kulikuwa kuna sherehe fulani hivi, watu wanasherekea, watu wanaserebuka, watu wamejiachia, hawajui hili wala lile, hawajui kwamba kuna tatizo nakuja. Mwisho wa siku, siku kama ya leo tarehe kama ya leo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 ndio Hamas walivamia huko, basi wakafanya ya kufanya, maana ni kwamba wakafanya yao. Hamas walifanya ya kufanya, wakafanya yao, alafu wakatokomea wote. Historia imewekwa, historia ambayo itadumu kwa kipindi cha miaka karibia 500 ijayo. Historia ambayo ni chungu, historia ambayo ina maumivu, historia ambayo imetufikisha hapa tulipo leo, historia ambayo imebadilisha kila kitu, yani imebadilisha kila kitu. Yani tarehe 7 itakumbukwa kwa miaka mingi sana. Tarehe 7 imesababisha mambo mengi, imesababisha Hezbollah basi Hezbollah wamevamiwa, imesababisha pia vile vile nazungumzia Syria, Syria basi imevamiwa, imesababisha Gaza imepigwa ikapigika, Gaza imepondwa pondwa ikabaki kama chapati, Gaza imepondwa pondwa haifai. Basi tarehe ya leo tarehe ya 7 imesababisha watu karibia 186,000, watu 186,000 wameuawa hapo katika ukanda wa Gaza. Imesababisha pia vile vile ya kwamba Israeli amefanikiwa kuchukua baadhi ya maeneo, eneo la Philadelphia mpaka kati ya Gaza na Misri, lile eneo mpaka leo liko chini basi ya Israeli. Imesababisha watu karibia 40,000. Hii ni kulingana na shirika la afya la Palestina, 41,000 basi wameuawa. Imesababisha tarehe 7 watoto 15,000 basi wameuawa. Imesababisha hali ngumu, hakuna madawa, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna huduma ya intaneti, hakuna usalama. Imesababisha hali imekuwa ngumu katika watu wa Gaza. Basi tarehe kama ya leo, tarehe ya leo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2024 ndio kipindi ambacho Hamas walipeleka moto. Hamas walipeleka moto, ama Hamas waliwapelekea moto basi Wayahudi wa michongo michongo, na mwisho wa siku Hamas wakafanikiwa kuua watu 1400. Kwa taarifa zilizopo watu 1200 waliuawa tarehe kama ya leo tarehe 7, na watu wengine 240 walitekwa, 240 walitekwa basi tarehe ya leo tarehe 7, na wengine 800 wakibaki kama majeruhi basi tarehe ya leo tarehe 7, tukio ambalo lilifanywa na wabishi wa mwaka 2007. Nazungumzia Hamas, kundi ambalo lilikuwa liko chini ya Ismail Haniyeh.
Kundi ambao walikuwa liko chini ya Mohamed Deif, kundi ambao lilikuwa liko chini ya Yahya Ibrahim Hassan Sinwar, viongozi watatu kabisa wa ngazi za juu. Namzungumzia Ismail Haniyeh, namzungumzia Mohamed Deif, ndo aliyepanga mipango yote, ndo aliyepanga ramani zote, ndo aliyesababisha Israel wakachezea kichapo ndani ya dakika 20. Hamas wakapiga marockets ama makombora karibia basi makombora 2000 yalipigwa mpaka 5000, na ndani ya siku 7 Hamas peke yake walifanikiwa kuporomosha ama kuvurumusha makombora 7000 katika ardhi ambayo wameambiwa kwamba ni ardhi takatifu, ni ardhi takatifu. Tarehe kama ya leo ndugu zetu, tarehe ngumu sana katika historia ya dunia. Lakini hivi ninavyozungumza tarehe ya leo hii ambayo ni tarehe 7 imesababisha mwaka mmoja baadaye, tangu tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 imesababisha mwaka mmoja baadaye, tunazungumzia Ismail Haniyeh ameshauawa. Tunazungumzia Ismail Haniyeh ambaye tayari amekwisha uawa. Tunazungumzia pia vile vile na viongozi wengi sana basi wa Hamas wamekwisha uawa. Tunazungumzia vile vile watoto wengi sana basi wamekwisha uawa. Sasa hii ni kumbukumbu, kubwa sana ambayo imewekwa na kundi la Hamas, na Hamas hawa ambao mpaka sasa hivi wapo wanaendelea kupambana, hawajaisha bado. Israeli imejitahidi sana kupiga makombora, kutumia nguvu kubwa sana, wamevamia mpaka taifa hilo, eneo la Gaza. Israeli taifa la Mungu, wamejitahidi sana sana sana, lakini bado Hamas wapo, Sasa ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nipo mimi kama sipo, lakini likuwepo kontokako ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Piga 0762155025, 0762 basi 1550 25 ambayo nimekuwekea hapo juu, upate kuendelea kunufaika, upate kupata maarifa na taarifa, ili upate kuunganishwa moja kwa moja katika kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Namba iko hapo juu, utaiona hapo 0762155025. Sasa kwa kifupi sana mmeshafahamu kile ambacho kilifanyika tarehe 7 hiyo ambayo Hamas walivamia kwa kulipa kisasi dhidi ya unyanyasaji, kwa kulipa kisasi dhidi ya ukandamizaji, kwa kulipa kisasi dhidi ya Waisraeli ama Wayahudi kukalia kimabavu maeneo ambayo sio yao, kwa kulipa kisasi kwa manyanyaso na ubaguzi na ukandamizaji ambao umefanyika kwa kipindi cha miaka 75. Yaani kwamba walikuwa wamechoka, wamechoka kutawaliwa, wamechoka kukandamizwa, wamechoka kuendeshwa, wamechoka sababu uhuru hakuna. Ikabidi Hamas waende wakalipe kisasi. Tarehe kama ya leo watu 1200 waliuawa mpaka 1400, watu 800 walijeruhiwa na watu karibia vile vile 240 ni mateka ambao mpaka sasa hivi bado mateka wapo chini basi ya serikali, wapo chini ya wanamgambo ama chini ya wanaharakati wanaofahamika kama Hamas, kikundi ambacho kipo chini, kilikuwa chini ya Ismail Haniyeh, sasa hivi kipo chini ya Yahya basi Ibrahim Hassan Sinwar na Mohamed Deif na viongozi wengine. Hamas bado wapo wanaopiga mwingi, Hamas bado wako vizuri, Hamas bado wanatamba, lakini Israel yeye anatembeza jalamba. Israel yeye bado anatembeza jalamba. Sasa kifupi ni kwamba nikupe tu kwa uchache matokeo kwa ufupi tu ya kile ambacho kimetokea Gaza, kwamba tangu tarehe 7 mwaka 2023 mpaka tarehe 7 hivi ninavyozungumza kwamba ni yapi sasa yametokea. Wengi mmeona na wengi mmesikia na wengi mmejuta na wengi mmeumia sana, lakini poleni sana. Hivyo ndio vita, na vita havina mwenyewe, na vita havina macho, na vita havina tabia ya kuondoka na watu, na vita ni uchumi, na vita ni kupigana, na vita siku zote vita ni malengo, na vita siku zote ni washirika, na vita ni teknolojia. Bila kuwa na hivyo vitu ambavyo nimevitaja hapo, utapigwa kipigo cha mbwa koko. Bila kuwa na washirika, bila kuwa na uchumi, bila kuwa na teknolojia, bila kuwa na jeshi bora, bila kuwa na intelijensia, utapigwa basi kipigo kile kile ambacho Ni kipigo basi cha mbwa koko. Tupo tarehe kama ya leo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 ambapo Hamas walifanya tukio la kushangaza. Tukio la kushangaza ulikuwa ni ujasusi wa kawaida. Israeli hawatakaa wasahau. Israeli hawatakaa wasahau. Leo Waisraeli siku ya leo wamewakumbuka ndugu zao, wamewakumbuka marafiki zao, wamewakumbuka wenza wao, wamewakumbuka watoto wao. Leo Israeli kwa ni majonzi, wanakumbuka tarehe kama ya leo, tarehe 7 kwao haitakaa ifutike katika vichwa vya Wayahudi walio wengi, kwa sababu ni siku ambayo Hamas wazee wa Gaza, Hamas wabishi wa mwaka 2007 walifanya makubwa tarehe 7 mwaka 2023 mwezi wa 10. Sasa kulingana basi na shirika la afya la Palestina, na kupa yangu machache ufahamu yale ambayo yametokea ufupi sana. Kulingana na shirika la afya la Palestina ni kwamba watu 10,000 tangu mwaka 2023 tarehe 7 mwezi wa 10 watu 10,000 wapo chini ya vifusi bado. Wako chini ya vifusi bado. Imagine, jiulize, tafakari kwa kina, watu 10,000 wapo chini ya vifusi bado hawajazikwa, bado hawajatolewa kule wakahifadhiwe sehemu za wakahifadhiwe kwenye nyumba yao ya milele. Watu 10,000 wapo chini ya vifusi ndani ya Gaza tangu tarehe 7, tangu tarehe 7 mpaka leo hii ninavyozungumza, tarehe hii 7, mwaka mmoja umeisha. Watu 10,000 wapo chini ya vifusi bado hawajatolewa kule, bado hawajahifadhiwa kwenye nyumba zao za milele, bado hawajazikwa. Watu 10,000 wamekwama chini ya vifusi. Mwaka mmoja umeisha, nazungumzia. Kama hiyo haitoshi, unaambiwa ni kwamba ili Gaza ilivyopigwa, Gaza ilivyochakazwa, Gaza ilivyofanywa kuwa chapati, Gaza ilivyopondwapondwa, unaambiwa kwamba kuondoa vile vifusi, kumaliza vile vifusi vyote, kuvimaliza vifusi vyote ndani ya Gaza itawachukua raia wa Gaza miaka 14. Miaka yani nyumba zimepigwa mbaya mbovu. Na ukumbuke Gaza imejengeka, ukumbuke Gaza ni sehemu ndogo ambayo imejengeka na sehemu ndogo iliyokuwa na watu wengi zaidi. Hasa Gaza ile, ili kuondoa vifusi vyote, ndani ya Gaza itawachukua watu wa Gaza miaka 14. Tunazungumzia mwaka mmoja, basi tangu wazee wa Gaza, nazungumzia Hamas, wafanye maajabu yao kwa kuvamia Israeli na kufanya kile walichokifanya. Ni mwaka umepita, nasema hivi watu 10,000 wamekwama katika vifusi, na manake ni kwamba itawachukua watu wa Gaza miaka 14 kuweza kuweka mambo sawa, kutoa vifusi sawa, watu wote wao wameshazikwa, kila kitu, miaka 14. Na itawachukua watu wa Gaza, inahitajika bilioni 1.2, bilioni 1 na milioni 200 dola za Kimarekani ili kuweza kuondoa vifusi vyote ndani ya Gaza. Hayo ndio madhara ya vita. Vita vina mwenyewe na vita vya muda mrefu gharama yake ni kubwa. Kama hiyo haitoshi, watu karibia sasa 41,000, watu 41,000 wameuawa, wameuawa tangu tarehe 7 mwaka 2023 mwezi wa 10 ndani ya Gaza watu 41,000 wameuawa. Kama hiyo haitoshi, watu 96,000, watu 92,000, 96 mpaka 97 hawa ni majeruhi. Watu 96,000 mpaka 97 hawa ni majeruhi tangu tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023. Na kama hiyo haitoshi, hakuna huduma za umeme, hakuna huduma za afya, hakuna huduma ya maji, hakuna huduma ya intaneti, hakuna usalama, hakuna shule, hakuna biashara, hakuna jambo lolote ambalo linaendelea ndani ya Gaza. Tarehe kama ya leo, tarehe 7 hii basi mwezi huu wa 10 basi mwaka 2023 Hamas walifanya kufanya, na mwisho wa siku yakatokea ya kutokea mpaka hivi basi ninavyozungumza. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako. Tunasema ni amani amani, basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba